Jukumu la pili ni kulipenda kanisa. Jamani, tunalipenda kanisa letu hatulipendi? Tunalipenda hatulipendi? Utajuaje kama unalipenda kanisa lako? Utajuaje? Kwa sababu nikiwatazama kati yenu kuna watu sasa hivi wamelifanya kanisa kama shamba la bibi. Kama shamba la bibi. Kanisa likifa na wenyewe wanakufa. Hello. Kulipenda kanisa ni kulihudumia kanisa kwa hali na mali. Sasa kama una uchungu na kanisa, maana yake utakuwa unafanya mambo yote yanayowezekana ili kuhakikisha kanisa lako linastawi. Kanisa mahalia, lakini pia kanisa la jimbo na kanisa kwa ujumla katika dunia yetu la kimataifa. Hayo yote yatafanyika kwa mtu ambaye ametambua kwamba kwenye hii dunia anapita. Utakapokufa umeacha alama ndani ya kanisa, hiyo alama itamshawishi Mungu akupe nafasi nyingine. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa majitoleo ndani ya kanisa. Jamani, mnaviona hivi vidole vitano vimelingana urefu? Havijalingana. Hiki kifupi, hiki kifupi fupi, hiki kirefu, hiki tena kifupi, hiki kibonge bonge na kifupi zaidi. Ndizo jamii tunazoishi. Tumepewa karama bila kuomba. Jamani, kuna mtu alishawahi kuandika barua kwamba Mungu, sasa nimezaliwa, naomba niwe fundi baiskeli? Yupo? Sasa Mungu nimezaliwa, naomba niwe daktari? Yupo? Sasa Mungu nimezaliwa, naomba niwe nalima mchicha mchicha? Yupo? Hivi vitu vinakuja accidental. Kwa hiyo katikati yetu kuna watu wamebarikiwa vipato vikubwa, wengine wamebarikiwa vipato vidogo. Sasa tupo wote ni watoto wa Kristo. Unataka tutoe matoleo sawa? Maana yake wewe mwenye kipato kikubwa utakosa baraka hata kama unatoa kikubwa kuliko huyu. Kwa sababu mimi nikitoa shilingi 500, mfukoni nimebakiza 500, Mungu atanibariki. Wewe ukitoa milioni 5, mfukoni umebakiza bilioni 5, hiyo ni dharau. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo nawaalika jamani, kanisa la Mabwepande, tuamke, tuwe watu wa kujitoa kulingana na uwezo wetu. Sio kwamba na walazimisha kila mtu lazima atoe. Unatoa ulichonacho, na kutoa ni moyo, na moyo wako unaujua, ulichonacho unakijua. Kwa hiyo cha msingi ni kufunguka. Jitoleeni, kuna vitu vya kufanya kwa kujitolea. Mtu anaweza akasema, Bwana baba padre, mimi nimekuja nataka ninunue matenki ya kanisa, matenki ya maji. Parokia yetu haina matenki ya maji. Maji yakikatika siku mbili hapa vitambaa vifuliwe. Parokia ya Mabwepande. Je, mmekosa uwezo wa kujitolea kununua matenki wa Kristo wote? Sio kweli. Parokia yetu haina choo kizuri. Uongo ukweli? Kuna Wakristo wengi hawasali hapa parokiani kwa sababu anajua nikipata shida ya tumbo nitaenda wapi? Anaenda chooni anakutana na inzi yule mnene. Kwa tupate watu wawili watatu waseme mimi nakwenda kujenga kile choo ambapo mtu akiingia anaweza kala pilau ajisikie yuko chumbani au ndani. Wawili au watatu, karibuni. Huu ni mwisho wa mwaka. Bomoeni vibubu vyenu tujenge kanisa letu. Mwezi wa 7 wa seminari wanafunga chuo. Kwa hiyo huwa wanagawa kwamba wewe nenda kafanye utume parokia fulani, wewe nenda kafanye utume parokia fulani. Sisi hapa kwetu hatutarajii kupokea waseminari kwa sababu hatuna vyumba vya kuwalaza. Tupate watu wawili au watatu waseme, baba padre, mimi nataka nijenge vyumba vitatu pale kwenye nyumba yenu, tupate vyumba vya kuwapokea mafrateli. Is it not possible? Is it possible? Lakini fungukeni mioyo. Tunayo mambo mengi. Hao watumikizi hao wanaosoma masomo hawa, nguo zao hazina kabati la kuhifadhi. Hawana kabati hao. Yaani ukienda hapo utakuta nguo wametundika tundika. Ustaarabu hamna. Parokia ni kubwa. Maseremala mpo? Mtuletee kabati. Hawa hawana hata nguo za kubadilisha katika kusoma masomo yao. Wakifua ndio inakuwa changamoto. Mpaka jana moja alikuwa sasa padre, kesho watumikizi watafanya nini? Mbona mavazi yamefuliwa, atakauka kweli? Na kwa bahati nzuri yamekauka. Mawinga wa Kariakoo mpo? Mtuletee jola la kitambaa. Mafundi kushona wapo watatushonea.
Kwa inueni vichwa vyenu, changamkeni. Mnapoyafanya hayo mnajiwekea hazina mbinguni. Wiki iliyopita niliwaambia hivi mtu kama ukifa, ukifika kule unakokwenda afu naambiwa bwana, huku chakula chako ni sadaka ulizokuwa unatoa duniani. Sadaka yako itaisha kwa muda gani? Utakula wiki mbili, miezi mitatu, mwaka, miaka 30? Moyo wako ulipo ndipo na hazina yako ilipo. Kama tunampenda Mungu, tujitoe kweli, tufanye kazi ya Mungu, alafu kanisa la Mungu litapendeza. Kanisa la Mungu litafanyaje? Litapendeza. Sio kwa kulazimishwa, bali kwa moyo wako mwenyewe unainuka, unamtolea Mungu na baraka ni za kwako. Hakuna aliyewahi kumtolea Mungu akadhalilika, hayupo. Hakuna aliyewahi kumtolea Mungu akafilisika, hayupo. Kama utamuona niletee. Kwa hiyo niendelee kuwaombea na kuwaomba kwamba Ukristo wetu upo kwenye moyo. Maisha yetu yanapita kwa kasi sana. Tujiwekee hazina mbinguni, tuache kunyonya wengine, tutende matendo ya haki, tulipende kanisa, tuishi kama watoto wa nuru, alafu kila kitu kitakuwa ni chema. Tumsifu Yesu Kristo.